The messenger. Na hapa ndo kuna kitu kimoja ujifunze kwenye branding. Message ni hii inayosemwa na kila brand, sema it matters who is the messenger. Wewe unaweza ukatengeneza content ukasema njoo nikusaidie kutengeneza muonekano mzuri wa nguo yako, alafu hata haija make sense. Akaja tu hapa Sara akasema, "Hey guys, come here, take your time and great look." Hey, nakuja jamani, wewe I've been looking for that. Lakini wewe umeisema didn't make sense. Yeye kasema ka make sense. Kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza mazingira, cha pili the messenger. Ndio maana everything unachokisikia hata kwangu ushasikia somewhere. It didn't make sense. Ndio maana kwenye biashara haya mambo matatu yazingatie, hasa hasa hili hapa. Product management is where you create value. This is where you communicate value. Hapa is where you deliver the value. Kwa hiyo hapa kwenye deliver haiyagi shida, create haiyagi shida, hapa communicating the value. Always build your brand in a way iwe ina thamani mara mbili ya kitu unachokiuza. You'll sell it easily. Ukijenga brand ambayo ina value moja na bidhaa unayoiuza, let's say unauza simu, simu ni milioni 1 na wewe thamani yako milioni 1, utastruggle kuuza. Mko wengi mnafanya hicho kitu. Sasa ngoja niangalie angalia, afu nitakucheki, kwa sababu value yako imefanana na kile kitu. Ndio maana siku zote anayeuza kitu fulani lazima value yake iwe kubwa, ili kile kitu kionekane ni it's like ushakutana na mtu ambaye anachukua hela yako afu unasema ah, huyu mimi yenyewe hela yenyewe ndogo hii, hata kwake sio issue. Yaani wewe mwenyewe unampa pesa afu unaidharau kwamba huyu jamaa huyu hela kwake ndogo, haina shida. Ni kwa sababu value yake ni kubwa kuliko kile ambacho anakupa wewe.